Simba hatataka kupoteza mechi. Kama mke wa Brown yeye alikuwa anasema kwamba anashangaa kwa nini haioni Arsenal kule ikicheza Arsenali kombe la dunia, ndio mashabiki wengi wa Simba pia wameimisi sana timu yao. Ukiulizwa timu gani inayocheza vizuri sana uwanjani kwa sasa utasema ni Simba Sports Club. Timu gani ambayo inakushawishi kuitazama uwanjani ukiwa unakula popcorn ni Simba, na hautamani kwenda hata chooni au uwani, ni Simba Sports Club kwenda kuchimba dawa. Yaani unatamani kuiona kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu wanacheza mpira unaovutia, ile sexy football, pasi unaona build up zinafanyika, transition, unaona wachezaji kabisa wanagongeana pasi. Unaona kabisa mpira wa kitabuni kama mpira wa Ulaya, sijui naelewa vizuri. Tofauti na ile Simba ilikuwa vu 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 vu. Wanakaa na mpira dakika moja, dakika ya pili wamenyang'anywa. This time Simba wanaweza wakapossess, wakamiliki mpira dakika hata 15 asipoteze. Sijui unanipata vizuri hapo. Yaani wanaweza wakakaa na mali dakika ya kwanza hadi ya 15 wakaendelea kutawala tu huo mpira, wasinyang'anywe. Na faida ambayo sasa hivi wanayo wachezaji wako na fiziki hali ya juu sana. Na hapa hizi sifa zinaenda kwa kocha wa viungo wa Simba, yule South Africa mwenye mwili mkubwa. Wana Simba wengi walikuwa wamemkataa wakasema huyu jamaa ana mwili mkubwa, wachezaji hawataweza kukaa sawa sawa. Lakini akaongezewa pale bwana coach Savi. Tumeona namna ambavyo coach Savi ameitengeneza timu. Amefanya Simba imekuwa na ile kitu inaitwa physique. Wachezaji wana physique, determination, wachezaji wamekuwa wako vizuri, wako fit sana 100%, wanaotaka sana mchezo. Ndio maana utaona Chama anacheza dakika 90 hachoki. Utamwona Libasse Gueye anakimbia uwanja mzima hachoki. Utamwona Yusuf Kagoma namna ambavyo sasa hivi ameimarika, ana progress, apigi tena pasi za nyuma. Yusuf anapiga pasi za kwenda mbele, anavunja mistari, sio? Utaona wachezaji kina Nixon Kibabage wanavokaza, yani hawalegilegi tena. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoezi ambayo wanayo. Lakini kocha Steven Barker amewapa mbinu ambazo wamezielewa kwa haraka kabisa. Ana mbinu za kutosha saa hizi. 4-3-3 anapenda kutumia mifumo yake, 4-4-2, sometimes 4-2-3-1. Ni mifumo ambayo anapenda. Na wachezaji anajua namna ya kuweza kuswitch, tactical switch. Anajua kabisa kwamba sasa Anicet Oura leo inabidi atoke aanzie bench, fulani inabidi aanze. Mpanzu inabidi acheze kama namba 9 wa uongo, Mwalimu inabidi atokee bench. Libasse Gueye leo inabidi aanze leo au asianze, na bado wakakupa kile kitu ambacho kinahitajika. Ilo Joseph Loemba yuko bench, akiingia kuna kitu fulani anakiongeza. Mtu kama Neo Maema anaweza akaanza, lakini Alassane Maodo Kante akacheza bench na bado ukaona ile Simba inacheza. So nafikiri Simba imetengenezwa, imejengwa within a short period of time, imekuwa Simba tishio sana, imekuwa Simba imara sana, imekuwa Simba inayoogopa sana. Unajua kuna muda ilifika misimu miwili mitatu, baadhi ya timu walikuwa ya za ligi kuu, timu za kawaida kabisa, zilikuwa zinatamani kukutana na Simba. Ile Simba ya kina Benchika ile ni Simba ambayo kila timu ilikuwa inamtamani kukutana nayo. Pamba wanamtaka, sijui Singida wanamtaka, sijui Kagera wanamtaka. Yaani paka watoto wadogo wakawa wanasema Simba mai wetu. Sasa hivi hebu tafute kauli ya mai wetu. Hata Yanga wenyewe hawezi kusema. Yanga wenyewe hawamtaki. Ziwa gap limebaki na pointi 2. Sasa yeye hapaswi kupoteza mchezo wote. Kumbuka Simba ana Pamba, Simba ana mechi na Mbeya City, Simba ana mechi na Mtibwa Sugar, Simba ana mechi na KMC. Haya, unapata vizuri eh? Alafu na hii ya kesho na Pamba, Pamba nimewataja. Kwa hiyo utaona mechi hizi tano ambazo Simba anaweza kucheza sio mechi za kutisha, na Singida Black Stars. Yes. Sio mechi za kutisha sana kwa sababu asilimia kubwa Simba yuko nyumbani. Mechi ambayo anatoka ni ya Mtibwa pamoja na hiyo ya Mbeya City peke yake. Mechi ya Singida ni hapa, mechi ya Pamba ni hapa, sawa sawa eh? Wako hapa nyumbani kwa maana na KMC pia wako hapa nyumbani. Kwa hiyo mechi mbili tu Simba ndo anatoka. So namuona Simba akatafuna vizuri kabisa hizi mechi zake. Pressure kubwa itakuwa kwa Yanga kwa sababu anaye Azam mbele yake. Azam msimu ndo timu pekee ambaye hajapoteza kwenye ligi. Amefungwa tu na TRA. Lakini ukiangalia kute huko Azam alikaza. Mechi itakuwa tamu na wachezaji wa Simba taarifa nilizonazo hakuna majeruhi. Nimeona pale Chama yuko fiti, anafanya sana mazoezi, anautaka mchezo, tayari ashapewa mkataba pale. Lakini nimemwona Neo Maema wanaotaka mchezo, Anicet Oura amemisi sana kwenda uwanjani, Libasse Gueye wanaongea kabisa kwenye mazoezi yao kwamba wanatamani sana mechi. So Pamba waje vizuri. Najua wana wachezaji wazuri. Wana wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua kina Yonta Camara. Lakini fahamu ya kwamba wanacheza na Simba ipi alafu wanacheza kwenye ardhi ipi. Lakini Simba hii ambayo inataka nini? Simba anataka makombe yote. Na leo kocha amezungumza Steven Barker, ameongea kiufundi kabisa kwamba tutahakikisha kila mpira tunaopata Cheza kwa maslahi. Unajua kuna kucheza mpira tu ili mradi muda usogee, lakini kila mpira ambao wataupata wao wanaucheza kwa maslahi, kwa maana kwamba tucheze kwenye eneo la mpinzani. Kama ni high pressing tusipoteze, kama watataka kupossess, wakipoteza wawe very quick kwenda kuchukua mipira, tofauti kabisa na Simba iliyopita. Simba walikuwa wakipoteza mpira kwenda kuutafuta ni kama vile wachezaji wamechomwa sindano. This time wako very fast, very quick, wanachukua mali na wanarudisha kwenye eneo la kucheza. So ameongea kiufundi, amesema atahakikisha build up inaanza chini kwa mabeki, madefender wake anawaamini. Transitions zitakuwa zinafanyika, tactical switch zitakuwa zinafanyika, lakini pia interchange of position pia zitafanyika, na mwisho wa siku atakayecheza vizuri atashinda. Lakini yeye amesema anautaka mchezo, lakini pia hajawakosea heshima Pamba. Huyo ndio kocha wa mpira, amewaheshimu. Amesema Pamba wana strong team, wana wachezaji bora sana ambao wanaweza wakaamua mechi, wakaamua matokeo pia. So lazima kama Simba waingie na mkakati wao, lakini angalia makocha wetu wazao hawajui namna ya kuongea. Huyu kaongea, kawasifu Pamba, kaeleza madhaifu na strengths zao. So naamini ni mechi nzuri, lakini bado nampa Simba nafasi ya kushinda mechi zake zote zilizosalia, sio ya kesho, mechi zake zote zilizosalia.
Pamba alimpa wakati mgumu Simba akiwa kule nyumbani. Na tunazungumza Simba ambaye tayari sasa hivi anatumia uwanja wa KMC. Itakuwa rahisi kiasi gani Simba kuweza kupata alama tatu? Tunaona kule uwanja wa Meja ilikuwa ni wanapata goli chache sana, 2-1.
Uwanja wa KMC Simba ndo walianza kuutumia, baadaye wakahama. Kwa hiyo ni uwanja ambao wanaujua, na tangu ametoka katika uwanja wa KMC Simba hajawahi kupoteza mchezo. Meja waliondoka sababu ya hali ya mvua, lakini pia mashabiki sasa wanafurahi kwa sababu hapo Mwenge ni karibu, mashabiki wanafika kwa ukaribu, wanawahi nyumbani na mambo kama hayo. Lakini wanacheza na Pamba. Pamba ni timu ngumu, nimetoka kusema hapo. Lakini unaangalia sasa uwezo wa kocha binafsi. Uwezo wa kocha wa Simba ni mkubwa sana. Lakini sio tu kocha, hata video analyst wa Simba anajua namna ya kusoma timu pinzani. Akifanya kazi yake vizuri, akimwelekeza kocha hapa tufanye kitu fulani, tumtoe mchezaji fulani, tumuingize fulani, Simba inakuwa superb. So mimi bado naamini Simba ana nafasi ya kushinda magoli mengi tu kwenye hiyo mechi, lakini ili ashinde lazima afanye mambo yote kwa usahihi. Dakika 15 za kwanza wahakikishe wanapata magoli, na naona mwendelezo mzuri wa Chama. Clatous anaweza akafunga na akachukua tuzo ya man of the match, akaanza kuhesabu tena kuelekea mechi tano, kashangaa akachukua tuzo ya man of the match mechi zote tano. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havishindikani, mimi naamini. Ingawa nimeona kuna siasa za mpira ambazo mimi kama usingeniuliza ningejiuliza mwenyewe. Mimi nimekerwa na kitu kimoja, na baadhi ya siasa kuingia kwenye mpira wetu. Tuzo ya man of the match ya mwezi wa 5, nimeshangaa kwa nini ile tuzo imekuwa na mjadala. Yaani nimeshangaa sana mimi. Unajua kuna muda kama wachambuzi, waandishi wa habari tunapaswa kusimama kwenye weledi, sio? Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Tunaangalia watu walioshindanishwa kwenye hiyo tuzo. Kwanza waliingia hatua ya fainali. Alafu tunaenda kuangalia nani ambaye alikuwa na moment nzuri zaidi katika dakika alizocheza. Ukiangalia of course Chama amecheza dakika chache kuliko Allan Okello. Lakini Chama contribution yake ni goli 9, si ndio? Amefunga 5, ameassist 4. Allan Okello amefunga 9, ameassist 1, ana 10, si ndio? Sasa kuna watu wanakuambia eti, afu ni wachambuzi wakubwa kabisa washikaji zangu, na hii video akiona najua atanifuata tu.
With the outside of his boot is